Kisu nimekiona, lakini sadaka kutoa sijaiona. Baba akamjibu mwanawe Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Angalieni watu wa Mungu, angalieni watu wa Mungu. Huyu jamaa kitu ambacho alifanya, angalia. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Umeona huyu jamaa? Nisikilize. Ibrahimu hakumwambia hata Sara eti sadaka aenda kuitoa, kwa sababu akimwambia Sara nyumbani pangekuwa ugomvi. Hakumwambia. Ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu. Angalia huu moyo wa huyu baba. Hakuangalia kwamba huyu ndo mwanangu wa pekee. Hakuangalia kwamba ndo Mungu ndo huyu tu mmoja. Hakulalamika, si kwa huzuni. Nampenda atoae kwa moyo. Hakuwa na huzuni huyu baba. Alijua kabisa Mungu umelipa, najua utalipa na mwingine. Kama unaweza kulipa huyu, yuko mwingine utalipa. Hiyo ndio ilikuwa imani ya Ibrahimu kwa Mungu wake. Hakuzuiliwa na mazingira alionayo. Ni kweli hauna kidogo ulicho nacho, Mungu anakiheshimu. Ni kweli hauna kikubwa, kidogo ulicho nacho Mungu anakiheshimu. Ni kweli hauna ng'ombe wa kumleta, lakini mbuzi unamleta, Mungu anamheshimu. Ni kweli hauna mbuzi, kuku unayemleta, Mungu anamheshimu. Kwani Mungu hana haja na ng'ombe, Mungu hana haja na mbuzi, Mungu ana shida na moyo wa Ibrahimu kwenye sadaka. Mungu ana haja na moyo wako, Mungu ana haja na sadaka yako, Mungu ana haja na moyo wako kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu baba akatengeneza moyo wake ulikuwa unamfurahia Mungu, akamchukua mwanaye akamweka, akamwambia wewe Isaka, sikiliza, Mungu alinipa wewe, Mungu ana uwezo wa kunipa Isaka mwingine. Akainua kisu huyu baba. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Alikuwa yuko tayari kuchinja. Halafu ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa na ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Mungu alikuwa anahitaji Isaka kwenye hii sadaka. Mungu alimwagiza Ibrahimu amtolee nini? Isaka, si ndio? Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa Isaka, si ndio? Kwa nini Mungu amwambia Ibrahimu usimtoe Isaka? Kama Mungu alikuwa na shida na Isaka, alikuwa na shida na mtoa sadaka. Sikiliza hii sentence, asoma vizuri, angalia. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, kijana wako, wala usimtendee neno. Alafu angalia neno linalofuata, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Mungu alikuwa na shida na sadaka, alitaka kujua kiwango cha kumcha Mungu cha Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu hakuwa na shida na sadaka ya Isaka, alikuwa na shida na kiwango cha kumcha Mungu cha Ibrahimu. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa sadaka ni matokeo ya kupima kiwango changu cha kumcha Mungu. Kuna muda Mungu anahitaji aone uhusiano wangu na yeye, ananiagiza sadaka, naomba sadaka. Nikimpa nisipompa, Mungu atajua huyu anipenda, huyu ananipenda. Sikuwa shida na sadaka, nilikuwa shida nione mwanangu unanipenda, sadaka yako nimeipokea, nakubariki, nenda kazidishiwe kwenye biashara, nimeona moyo wako unanipenda. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tukaongea jambo la pili, tunamalizia jamani, muda wetu umeisha. Tukaongea jambo la pili tena, niliongea sana ile Jumapili, alafu nikajikuta na mzigo nalo, nikaongea nalo ujuzi na jana kwa kirefu sana. Achilia msamaha kabla kutoa sadaka. Hivi niliongea sana jana. Achilia msamaha. Haya ni mazingira. Tuna hii wiki moja imebaki, tuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Tumebakiwa na siku 6 tu za kuachilia msamaha na kutangaza msamaha na kuomba msamaha kwa uliowakosea. Kuna watu umewakera, kuna watu umewauzi. Nenda kaombe msamaha, mwambie nimekosea, naombeni mnisamehe. Tuanzeni tu upya. Kuomba msamaha sio ujinga, sio ujinga. Jishushe tu, usikosea kweli. Si uliteleza ukawasema hizo vibaya wakasikia. Waambie naombeni mnisamehe, sio vibaya, sameheani wote. Wakusamehe wasikukusamehe sasa ni wao. Wewe ushaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tukasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 5. Mathayo mlango wa 5. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 23 hadi wa 24. Anasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Akatoa angalizo. Jambo la kwanza, iache sadaka yako madhabahuni. Jambo la pili, uende zako upatane naye kwanza. Jambo la tatu, kisha rudi uitoe sadaka yako. Principle hizo zimewekwa tatu. Una neno na ndugu yako, mmegombana, muongei, acha sadaka yako hapa, nenda kapatane naye kwanza, alafu rudi itoe sadaka. Mungu anaipokea sadaka yako. Mungu apokee sadaka ya mtu ambaye ongee na mtu. Niwaambie ni ukweli, watu wa Mungu. Hakuna aliyekuambia mimi ndo nakwambia. Hakuna, mimi ndo nakwambia. Mungu hapokei sadaka ya mtu ambaye anachukiana na mwenzie, hamjapatana. Hautaambiwa kwa sababu tuna shida na hela yako. Mimi ndo nakwambia. Narudia kusoma huu mstari. Haya ni maneno ya Yesu, anaongea mwenyewe. Yesu anaongea, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Manake mligombania kiwanja muongei, mlitukanana muongei. Sina shida na sadaka, nina shida na mioyo yenu. Kwenye mioyo yenu mmebeba marafiki, mioyo yenu imebeba ndugu, mioyo yenu imebeba wazazi. Mligombana familia zenu kama damu, mioyo yenu imebebana. Sina shida na hela zenu, na shida na mioyo yenu. Ndio anawaambiaje sasa? Anawaambia hivi: iache sadaka yako mbele, sio uitoe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, alafu kisha rudi uitoe, ndio mimi nitaipokea. Alafu mwanangu, nitakubariki kwenye kazi zako, nitakubariki kwa sababu gani? Moyo wako. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kama una moyo safi huwezi kumuona Mungu. Moyo wako umejaza wapendwa wenzio ambao walikusengenya muda mrefu. Kumuona Mungu ni nadra. Amen. Kuna mahali nilienda bwana, nilizungumza hivi vitu ikaleta shida kidogo, kashangaa hata wiki tena, eti kisa kwambia watu ukweli kuhusu sadaka. Mungu hana shida na hela yako, ana shida na moyo wako. Ondoka na hii point siku zote. Sadaka tunatoa ni uhusiano wangu na Mungu wangu mimi binafsi, ili sadaka inipe matokeo kwenye huduma nilionayo, matokeo kwenye maisha yangu, matokeo kwa mwanangu kule shuleni, matokeo kwenye kazi zako. Mungu anakuangalia sema, mwanangu unanipenda, mwanangu ni kweli, moyo wako nimeona jinsi namna ulivyo. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako tu, nisije nikakutenda dhambi. Sitamweka mjomba, shangazi, babu, bibi wala kaka. Waseme wanavyosema, ila nitatunza moyo wangu dhidi ya maneno yao, hayataniuzi. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Wewe ongea utakavyoongea huku nyuma, nitaumia sawa, nitakachojitahidi tu nisikubebe. Moyo wangu wenyewe Vingi vya kubeba. Yaani umembeba na ndugu na jirani na rafiki, kama ukenyewe kako hivi, ndio maana pressure ikuachi. Yaani kuna mtu na magonjwa mengi, hauhitaji kuchoma sindano. Hebu watoe tu hao ambao wako huko ndani, waambie nimewasamehe, lakini ninyi nawakabidhi kwa Bwana, atawashughulikia. Mimi naendelea mbele. Waambie hivyo, mmeniuzi, mmenisingizia mambo mengi sana, biashara yangu imekufa kwa ajili yenu, watoto wangu mmewasingizia matabia ambayo sio kwao nyinyi, nimeumia muda mrefu, lakini Mungu nimewasamehe, ila hawa Mungu shughulika nao. Kinywa kile kile kilichotangazia ubaya, Mungu shughulika nacho, kimtangazie mema mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Aya, tuombe. Twende mlango wa 6. Yaani kuna mtu hapa moyoni mwake anaongea, yaani mtumishi hujui tu alivyonikosea yule, kweli amekosea pakubwa, lakini msamehe. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Nasoma kuanzia ule mstari wa 7. Mathayo mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 7. Anasema hivi: nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusameheavyo wadeni. Tusikilize hili neno vizuri. Jana nilikaa kwenye hili neno hapa nikawaambia kitu, na nyinyi ambao hamkuwepo jana nataka muone hiki kitu. Angalia hii sentensi. Yesu anazungumza haya maneno, anasema hivi: utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni. Kuna mfano mmoja kwenye Biblia Yesu alitoaga, yule ndugu aliyesamehewa madeni, sio kama kusoma ile habari. Alafu aliposamehewa yeye akatoka akaenda akadai kwa mtu ambaye anamdai. Narudia tena kuja nielewe. Kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni, manake umeweka Mungu, naomba unisamehe, lakini kama vile mimi ninavyo. Kwa hiyo Mungu, nisiposamehe watu na mimi usinifanyaje? Finish. Kumaliza. Maki ndio umemwambia Mungu hayo maneno. Kwa unapokuja kuomba toba, ungamo hapa leo tumeungama, si ndio? Tumwambia Mungu akusamehe, si ndio? Wewe Mungu usimwazia mabaya, si ndio? Mungu usimsemea mabaya, si ndio? Wiki nzima hiyo usilidanganya, si ndio? Wewe na wewe usilidanganya, si ndio? Okay, umekuja kumwomba Mungu msamaha hapa, tumeungama. Je, wewe wale ambao walikudanganya umewasamehe? Wale ambao walikusema uongo umewasamehe? Wewe Mungu umemsemea uongo mangapi? Mungu umemdanganya mara ngapi? Mungu umemwibia mara ngapi? Yeye mbona kila siku anakusamehe? Na wewe wasamehe tu basi kwa ajili ya moyo wako, sio kwa ajili yao, ili Mungu aweze kupokea sadaka yako. Angalia, tuendelee tena. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Alafu akasemaje? Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa.
Mstari wa 15 sasa usome vizuri, asema hivi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amaliza. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tumepona. Mungu akusaidie kusamehe. Ni ngumu, si ndio? Mungu akusaidie. Ni ngumu mno. Sio kama naongea nasema kitu chepesi, ni kunajua. Wewe kuna watu wananikera wengi. Ni ngumu. Lakini neema ya Mungu ipite kwenye moyo wako akusaidie. Uwe na moyo ambao mwepesi kuachilia na kusamehe. Kuna magonjwa mengine naambia hata kupata. Hayo mapresha mengine wala hata kusumbua. Yanakusumbua kwa nini? Kuna mjomba, kuna shangazi, mama, kaka, babu. Umelala usiku umezima ghafla, jamani, maskini ya Mungu, hata kuumwa kuumwa. Kumbe moyo umeubebesha vitu, unashindwa kupumua. Jamani, mtoto wa watu mdogo sana huyu, lakini mbona hivi hayuko sawa? Mbona haya anakula vizuri, akienda kunenepa anenepi. Biblia imesemaje? Huzuni ya moyo ikausha nini? Hatujui mstari wa Mungu. Huzuni ya moyo ikausha mifupa, huko huo mstari unasema. Moyo ukipata shida, moyo unaenda kuaffect mwili. Na ndio maana mtu akiwa na mawazo sana anakonda. Hautafanya vizuri kazi, hautafanya vizuri biashara, hautafurahia maisha, hautafurahia ibada, hautakuwa na fellowship na Mungu. Kwa nini? Moyo wako kuna vitu umebeba. Sasa hivi tumekaa hapa, lakini kuna watu mioyo imeharibika, hata tunachoongea mkisikii. Kisa kuna mtu jana ulitukana naye, kuna mtu jana uligombana naye, kuna mtu jana alikuuzi, kuna mtu jana alikusema. Yaani moyo wako umeamka, yaani umekaa kwenye meza chakula hiki hapa, lakini kuja hapa kula kipiti, kisa moyo unapata shida. Yeye ndio niseme yake ni sile sasa. Oh, akula. Yeye kwambia akiwa na hasira atakula hali. Moyo umepata shida. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Muda wetu umeisha watu wa Mungu. Nimekupa vitu viwili vya muhimu sana. Kwenye wiki viandae hivyo vitu viwili. Andaa moyo wako, alafu weka mazingira ambayo pasiwepo na mtu akupunguzia mwendo hii wiki. Ukiwa leo kumbe wewe usinipunguzie mwendo mkaa kushoto kwa wiki niache. Na mpango na Mungu, na sadaka na Mungu wiki hii. Naomba usinipunguzie mwendo, kaa pembeni. Kuna muda mwingine kuweka pembeni sio dhambi. Weke tu hapo afungie vioo. Sio dhambi. Biblia imetuambia kabisa sio dhambi. Ukiona ambaye jamani, kaa kushoto, mimi nina agano na Mungu wiki hii kwa habari ya sadaka. Semeni, mimi niacheni. Nina agano na Mungu, msinipunguzie mwendo. Na mimi ombi yangu kwa Bwana wiki hii, pasiwepo na mtu kupunguzia mwendo. Tunachotamani sadaka ambayo itakuja kubadilisha maisha yetu, sadaka ambayo itakuja kubadilisha ushirika wetu wa Kiwalani, sadaka ambayo italeta matokeo kwenye maisha ulionayo, kwenye biashara ulionayo, sadaka ambayo watu watakutazama kama nilivyokutazama leo. Nilikuwa nikikutazama naona hauna kitu, umechoka, lakini nikwambie, tumia hiyo sadaka kutengeneza maisha ulionayo, tumia hiyo sadaka kutengeneza biashara ulionayo, tumia sadaka kutengeneza familia ulionayo. Inawezekana nikikutazama wiki hii wakaona umesota, lakini niwaambie, baada ya ile sadaka Mungu kuikubali, maisha yako yatabaki kama yalivyo. Wanakutazama wiki hii, wakikutazama wiki inayokuja hawatakuona tena namna ulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tusimame watu wa Mungu. Hii ni wiki ya matengenezo, ni wiki ya maandalio yako mwenyewe binafsi na Mungu wako. Ni wiki ya kutengeneza vitu kwenye maisha ulionayo. Na mimi nakuombea kwa Bwana wiki hii, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Pasiwepo na mtu ambaye atakuja kukurudisha nyuma, pasiwepo na mtu ambaye atakuja kukupunguzia mwendo. Tufunike macho. Mungu, ninakutukuza.
Nakushukuru kwa ajili ya sauti ambayo umesema na watoto wako. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako. Wewe ni mwema e Bwana, wewe ni mwenye nguvu. Umezungumza nasi, tumesikia sauti yako. Endelea kusema na watoto wako hawa, wahudumie e Bwana. Endelea kuzungumza nao kwa habari ya kusamehe, kwa habari ya haja ya mioyo yao. Najua Mungu kuna shida na maisha yetu, ila kuna muda unatujaribu kwa habari ya sadaka, tuone ni kiwango gani ambacho Mungu tunakupenda. Wiki ya Yesu tumeikabidhi madhabahuni pako, tuelekeze, tupe maelekezo ili tunapokuja Jumatatu kuachilia, Jumapili kuachilia sadaka, tuje tukiwa na mioyo ambayo inakupendeza na mioyo iliyo safi kukutolea. Roho Mtakatifu, endelea kutufundisha, endelea kutuelekeza. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umenipa kusimama na kusema kwa habari ya mavuno. Yale ambayo Mungu nimesema chini ya kiwango, ninaomba unisamehe sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na neema na rehema zako. Yale ambayo Mungu nimeyasema ulioniagiza yakawe mbegu kwenye mioyo ya watoto wako hao. Endelea kusema nao, endelea kuwaelekeza, endelea kuwafundisha, endelea kuwakamata. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Mungu mwenye nguvu kwa uaminifu wako. Asante kwa nafasi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru. Amen.